Ukienda kusoma Biblia Isaya 45 mstari wa 7 inaonyesha kwamba Mungu aliamua kuumba ubaya na uzuri. Kwa maana hiyo aliumba vyote kwa pamoja, sio alivitenganisha, vyote aliviumba. Kwa maana hiyo sio kwamba shetani yeye ndo alisababisha dhambi iwepo kwenye dunia. Mungu mwenyewe ndo aliweka plani kwamba dhambi iwepo kwenye dunia, mabaya yote yawepo kwenye dunia. Kwa maana hiyo kwamba ameumba mwanadamu kumfanya ni mtumwa, amemtriki aonekane Mungu yeye ndo bora. Unaona? Kwa hiyo mwanadamu umeumbwa ni kama kamchezo fulani Mungu amekaweka, afu akaamua kutengeneza shetani aonekane shetani ndo mbaya, wakati yeye ndo mbaya. Kwa maana hiyo ni kwamba umekuwa trick, ametengeneza trick ambayo akufanye wewe kama mtumwa, akutengeneze ajionyeshe kwamba ndo ana nguvu na bidii kumtegemea, lakini sio kweli. Mungu sio mwaminifu, na kama ipo na shetani yupo, ni kwamba yeye na shetani wanashirikiana ili kumtriki mwanadamu awe aendelee kuwa dhaifu, aendelee kuwa mtumwa.